Boss, karibu chakula.
Yes. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Na isitoshe kuna ndizi hapo katikati na maji ya kunywa boss.
Sasa nashukuru sana.
Mama, karibu chakula mama.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mamangu, kuna maji ya kunywa, kuna matunda na kuna chakula kingine kipo mkiona kimeisha mnaniita. Hii ndio kazi yangu humu ndani ya nyumba.
Aya, sawa sawa.
Sawa mama.
Aya.
Boss, nipo huko.
Naam. Ah, tunashukuru mabofu.
Sawa sawa.
Haya.
Lakini anajitahidi kupika chakula chake kitamu.
Anajitambua, anapika vizuri.
Oa Miki. Njoo.
Oya vipi?
Cheki kazi hiyo.
Yeah!
Umeona kitu hicho?
Yes!
Uhakika.
Ah.
Ah,
Tulia mwanangu, tulia.
Pumbavu mtoto.
Mbona unafurahi sana mume wangu? Na nini?
Kawaida tu mke wangu. Kuna rafiki yangu mmoja hapa kanitumia SMS, ndo maana na furaha.
Lakini mume wangu, kwa nini kila siku unaendelea kupiga tu kelele kuhusu swala la mtoto?
Ndio.
Kila ninachokwambia haunisikilizi. Kwa nini lakini mume wangu? Nimechoka. Nimekuwa kama wimbo. Kwa nini?
Nisikize mke wangu. Hivi nitakwambia hili swala unielewe mpaka lini? Nishakwambia swala la kupata mtoto ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Swala la kupata au kukosa, Mungu ndiye anapanga.
Hapana mume wangu. Angalia kina Epi, akina Irene. Wameolewa juzi tu hapa, sasa hivi wana watoto. Kwani hutaki kunielewa lakini mume wangu? Nimeshakwambia twende hospitalini, twende tukapime tukajua nani mwenye tatizo. Na mimi pia nahitaji mtoto, nahitaji kuitwa mama. Nimechoka, tuna kila kitu ndani lakini hamna hata mtoto. Ha? Kwa nini lakini mume wangu hutaki kunisikiliza? Nisikilize basi, twende hata hospitalini tukapime. Kwa nini?
Swala la kwenda hospitali kwenda kupima, hilo sahau. Kwanza mimi ninavyojitambua sina tatizo, labda wewe ndiye mwenye tatizo. Na nishakwambia swala la kupata mtoto ama kukosa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hebu tumwachie Mwenyezi Mungu bwana.
Hapana mume wangu. Mimi nakuomba twende hospitalini tukapime. Kwa nini uniambia mimi ndio mwenye tatizo? Labda wewe pia una tatizo. Mimi na twende hospitalini tukapime tukajua tatizo ni nini. Naomba unisikilize. Furaha iko wapi? Wewe labda una furaha, mimi sina furaha kwangu. Sasa hivi nakwambia hili swala uko busy kabisa na simu, hata hutaki tena kunisikiliza. Kwa nini?
Nisikilize, na mambo mengi ya kufanya. Hao unaozungumzia hapa na wao ulishafika muda wao kupata. Kwa hiyo na sisi muda ukifika tutapata.
Mume wangu. Mume wangu, mbona kwa baki naondoka?
Kunapopambazuka sijui lolote, zimezima mboni zangu, ni sauti za magari, ni sauti za mziki, ni sauti za majirani ndo huniamsha. Natamani nione kama yule, natamani nipone, niwe kama wale. Yeah. Yeah. Niombe hata kwa maombi inatosha, maana maisha yangu sio nini giza. Chochote ulicho nacho kwangu kinatosha, chochote ulicho nacho kwangu ni kikubwa. Maisha ni safari ndefu iliyo na mafumbo, nami najua ni mipango yake Mungu. Ni sauti za magari, ni sauti za mziki, ni sauti za majirani ndo huniamsha. Natamani nione kama yule, natamani nipone, niwe kama wale. Yeah.
Toa taarifa. Umenielewa? Inamsikiza mteja anapokuwa amekwama, basi anatoa taarifa, basi tunajua namna ya kumsaidia mteja wetu, sawa? Lakini pia tunapenda sana mteja ajitahidi kuleta marejesho ili atakapomaliza mkopo, hata siku nyingine tena akitaka kuja kuchukua mkopo, inakuwa ni vizuri basi tukakopeshana kwa amani kabisa. Karibu sana. Haya, karibu sana. Haya, okay. Oh. Karibuni. Karibuni sana.
Asante kiongozi. Tumeleta lile rejesho lenu.
Oh, safi sana. Hayo ndio mambo tunayotaka sasa. Umeona bana? Maana mpaka sasa nafikia hatua tunafuatana hivi. Ndio tungepelekana kubaya huko. Ah, leteni. Safi sana.
Aha, hili rejesho ni la yule baba aliyekuwa anaumwa.
Mama na huyu alikuwa anaumwa yule. Si ibidi mpaka niwafuate.
Aha, ila naona umeleta sana.
Muda mrefu kweli. 50,000 eh? Safi sana. Haya ndio mambo bwana. Sisi tunataka kitu kama hichi hapa hivi. Sio mpaka tunaanza kufuatana fuatana huku kupizana makelele, watu wanasikia, wanaanza tunamfadisha nani? Tulikopeshana huku lete marejesho. Haya ndio mambo bwana. Ili hata siku nyingine bwana ukipata shida unakuja unakopa vizuri. Safi sana.
Haya, ngoja sisi tuondoke.
Basi sawa, tunashukuru sana. Karibuni tena.
Asante.
Sawa sawa.
Karibu ndani. Ah, Shem.
Abe.
Karibu sana.
Asante. Shem, mambo?
Safi bwana, mambo yanaendaje?
Safi.
Zako nyumbani?
Nzuri tu za hapa.
Nzuri. Mambo yanaenda?
Eh.
Umeadimika sana. Nikusaidie kinywaji gani?
Mimi nipo. Juisi.
Juisi?
Eh.
Haina. Ah, Mr. Pako yupo?
Yupo.
Sasa.
Asante.
Karibu, karibu sana.
Ah. Shem, samahani sana. Najua nimekuchelewesha kwenda kwenye mambo yako na kufanya mishemishe zako. Naomba unisamehe sana.
Wala usijali Shem, kuwa na amani.
Sawa Shem. Shem, mimi kuna jambo limenileta hapa. Ni kuhusu mume wangu. Kama unavyofahamu, tuna muda mrefu sana kwenye ndoa yangu. Ila mume wangu simuelewi. Kila nikimwambia kuhusu swala la mtoto, anafoka. Hata nikijaribu kukaa naye nizungumze naye, hataki hata kunisikiliza. Yaani ndani ya nyumba hapakaliki. Hataki kusikia swala la mtoto. Shem, nashindwa kumuelewa mume wangu. Sijui ana tatizo gani. Sielewi. Naomba unisaidie Shem.
Ise, kweli nimekuelewa. Unajua swala la mtoto, mtoto ndo faraja ya familia, mimi ninavyofahamu. Kutakuwa kuna tatizo kubwa sana. Masuala ya watoto haya wewe yanasumbua sana, sio kwako tu. Ni familia nyingi huwa zinahangaika. Kuna masuala ya michango, labda pengine dawa za kienyeji, sijui umeshawahi kupita pita huko kujaribu shemeji.
Hizo dawa za mchango nimetumia sana. Nikajaribu hata kumhusisha mwenzangu swala la kwenda kupima, hataki hata kunisikiliza.
Unajua swala la matatizo haliwezi kujulikana bila kwenda hospitali. Nakuelewa sana. Sasa cha kufanya mimi nitajaribu kuzungumza naye. Sawa shemeji?
Nashukuru sana Shem.
Sawa. Najua umeniamini ndio maana umekuja kwangu kuniambia. Mimi nitajitahidi ndani ya siku chache tu. Kama sio kesho, kesho kutwa. Nitamtafuta, nitaongea naye, halafu nitakupa feedback.
Sawa Shem. Shem, asante kwa juisi. Mimi nataka nikukimbie nirudi nyumbani.
Sawa sawa. Sijali shemu.
Sawa.
Tuko pamoja.
Sawa Shem, ubaki salama.
Haya.
Mimi naenda.
Umeamka?
Yeah, nimeamka muda sana. Sema nataka niingie kwenye mishemishe zangu hivi. Nikwambie kitu. Asante, jana nimeenjoy unajua.
Mimi pia.
Okay, kabla sijasahau. Jana ulisema una shida na pesa.
Ndio.
Shinga?
100,000.
100,000. Okay, moja.
Asante.
Tutachukua bajaji.
Asante.
Okay, wacha upumzike, tutaongea kwenye simu.
Haya.
Okay.
Nakuamini sana.
Usijali. Mambo yatakuwa sawa.
Basi poa.
Na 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 na. Yeah, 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 yeah. Whoa, whoa. You my light morning. You my only one. Uzuri wako huwezi fananishwa na wale unavyonipenda penda mwenzako unanimaliza unavyodekadeka. Hey, yeah. Let me promise you baby, uzuri wako sio feki, navyokupenda namaanisha kutoka moyoni. Oh, mapenzi yangu sio kama vocha, eti kuna siku yataisha. Nafurahi kukupata kwenye haya maisha. I love you so much. We nipe, nipe, nikupende, nikupe, nikupe, unipende. We nipe, nipe, nikupende, nikupe, nikupe, unipende. Turururururururu, now. Tararara-ta-ta-ta-ra, tararara-ta-ra. I sing for you, girl. Turururururururu, now. Tararara-ta-ta-ta-ra, tararara-ta-ra.
Oh baby, wimbo wako mzuri nimeupenda.
Kweli.
Mm.
Asante.
Mm.
Lakini Teddy,
Mm.
mimi najua kuna siku utaniacha.
Kwa nini?
Kwanza kabisa sioni, sina kazi. Mimi najua mimi sio mtu sahihi kwako.
Hapana Karimu, usiseme hivyo. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Mapenzi yetu yameanza muda mrefu. Chanzo cha wewe kupata tatizo sio sababu ya mimi kukuacha wewe. Siwezi.
Kweli.
Ndio.
Basi sawa. Hivi ulimkagua mama?
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo. Marahaba.
Nani huyo mwingine?
Ni Ana.
Oh, Ana, karibu tupo.
Asante.
Umetugaya bana siku hizi hauji kabisa kututembelea hapa nyumbani.
Nyumbani kazi nyingi.
Eti. Vipi lakini mama mzima?
Mzima.
Oh, ukienda msalimie.
Aya.
Mwambie nimemisi sana.
Aya.
Tupo.
Asante.
Nani Oprah?
Ha?
Kaangalia kuna chakula ndani wifi yako kakupikia leo.
Tena kitamu utakipenda.
Asante sana wifi.
Haya kale.
Asante.
Au limbona?
Mimi nawahi nyumbani.
Ah, basi sawa, msalimie mama.
Haya, bye. Bye.
Samai.
Naam.
Mimi nataka kuondoka.
Unaondoka?
Mm.
Basi sawa.
Lakini nina kidogo hapa cha kusaidia. Hii hapa. Alafu hii hapa utamchukulia mama hata matunda. Alafu ukiwa na shida ya pesa usisite kuniambia. Sawa Mai?
Usijali.
Basi sawa, mimi naondoka.
Haya, asante.
Braki.
Igo.
Naitwa Miki.
Shayo.
Nadhani tufanya biashara hapa.
Taarifa zako ninazo.
Naomba mzigo.
Pesa unayo? Namwamini sana Fako. Sina haja ya kuhesabu hizo pesa.
Nikutakia siku njema.
Hey, hey, hey. Naitwa Afande Jovi. Nina miezi 4 katika mji huu. Nimetokea Mwanza. Sura yako sio ngeni kwangu. Nimeipata kituoni kwenye mafaili nilikuwa nikiyapitia pitia. Nimekuta na kesi nyingi sana za madawa ya kulevya. Lakini nakupa pongezi, hakuna kesi hata moja iliyowahi kufunga. Samahani, naomba begi lako nikague.